Hello wapendwa, karibuni tena kwa mara nyingine kwenye chaneli yangu. Na leo tutakwenda kujifunza namna nzuri kabisa na rahisi ya kukata na kushona sketi hii ya penseli. Kitambaa chetu tumekikunja mara nne kama ambavyo unaona. Hicho kipande kilichopo chini ni kipande cha mbele ambapo utaacha nchi mbili kuanzia juu mpaka chini. Ehe, weka alama zako hivyo. Baada ya hapo utanyoosha mstari mmoja kuanzia juu mpaka chini. Nyosha mstari wako hivyo. Baada ya hapo utakirudisha hicho kipande kingine ambacho ni kipande cha nyuma, kiweke kikae vizuri kabisa. Baada ya hapo kipande cha nyuma utatoa nchi moja moja. Utatoa nchi moja kushuka chini. Ambapo ni sehemu yetu hiyo ya zipu. Baada ya hapo nyosha mstari. Weka mstari wako ulionyooka. Tutaanza vipimo vyetu. Kiuno chetu ni inchi 30, tutagawanya kwa 4, tutapata inchi 7.5. Tutaongeza inchi moja, itakuwa inchi 8.5. Tutaweka alama hapo. Baada ya hapo tutashuka inchi 9, inchi 9 hii tutashuka hips yetu, tutashushia inchi 9. Fanya kama hivyo, urefu kutoka kwenye kiuno mpaka kwenye hips ni inchi 9, utaweka hapo alama. Weka pia alama upande wa pili ili uweze kuweka mstari wako ulionyooka. Fanya kama hivyo ninavyoonyesha hapo. Kutoka kwenye kiuno mpaka kwenye goti urefu wetu ni inchi 20. Taweka inchi 20 hapo. Weka pia alama hapo. Weka pia alama upande wa pili ili uweze kunyoosha mstari. Nyosha mstari wako hapo vizuri. Tayari. Sasa tutakwenda kupima urefu wetu. Urefu wetu wote ni inchi 25, tutatoa inchi 2, tutabakiza inchi 23. Baada ya hapo tutaongeza 1.5, tutakuwa na 24.5. Fanya kama hivyo ambavyo naonyesha. Pia nyosha mstari wako hapo, ukishamaliza weka mstari wako ulionyoka vizuri. Tutakwenda kufanya vipimo vyetu vya hipsi, ambapo mzunguko wetu wa hipsi ni inchi 37, utagawanya kwa 4 utapata 9.25. Utaongeza inchi moja itakuwa ni 10.25. Weka alama zako hapo vizuri. Tutakwenda kwenye mzunguko wa goti letu wote ni inchi 30, tutagawanya kwa 4 utapata 7.5, tutaongeza inchi moja itakuwa inchi 8.5. Weka alama hapo. Baada ya hapo huku chini tutakwenda kuongezea inchi moja, tuliweka 8.5. Kwa hiyo tutakuja kuongeza inchi moja hapo. Itakuwa 9.5. Darts yetu hapa ni inchi 3.5, lakini hapa samahani nilisahau kuongeza ile inchi moja ya darts, lakini unapokata nguo yako kumbuka kuongeza ile inchi moja ya darts ili vipimo vyako visiwe vidogo. Kushuka chini darts nitaweka inchi 4 kama ambavyo nimefanya hivyo. Baada ya hapo nitanyosha mstari wangu hapo. Upande huu weka nusu nchi na upande wa pili pia weka nusu nchi kukamilisha nchi moja yako hivyo.
Fanya kama hivyo ambavyo nimefanya. Baada ya hapo utanyoosha pia mstari wako kidogo, angalia darts jinsi inavyokaa. Mstari wake huo unakuwa haunyooki vizuri. Kwa hiyo weka kama hivyo ambavyo naelekeza hapo. Hapo tayari nimeshamaliza. Kitakachofuata hapa tutakwenda kuunganisha pointi zetu kama hivyo. Unganisha pointi zako kuanzia juu kwenye kiuno, kwenye hips mpaka chini. Baada ya kumaliza hapo, kinachofuata sasa tutakwenda kukata. Hello wapendwa, karibuni Denblessing Creations. Hapa tutashona, tutapendeza na tutacheka kwa pamoja kwa ubunifu zaidi wa mikoba na kila kitu kizuri, vyote utavipata hapa. Huu ndio wakati wa kung'ara. Kwa hiyo kaa karibu kabisa tuanzishe safari ya ubunifu na mitindo yenye furaha na msisimko. Na kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kuingia kwenye chaneli yangu, tafadhali subscribe, like, comment na share kwa wengine ili usipitwe na video zote nitakazokuwa napakia hapa kila wiki. Na angalia video hii mwanzo mpaka mwisho ili uone namna gani sketi yako itakavyotokea vizuri utakapofanya hivi ninavyoelekeza. Ni tutorial nzuri sana, ni rahisi na ni nyepesi sana, haina ugumu wowote. Hapo utaweka alama kama hivyo ambavyo unafanya. Nimeweka alama kwenye darts, nimeweka alama pia kwenye kipande changu cha mbele, kwenye zile nchi mbili nilizoacha, kwenye upande wa zipu. Weka alama ili usije ukasahau vipimo vyako hivyo, itakuwa ni rahisi tu wakati wa kuunga. Baada ya hapo tutakwenda sasa kushona darts kama hivyo. Utashona hapo. Pia utachukua na kipande kingine cha nyuma, utashona darts yako hivyo, na kipande chako cha mbele pia utashona darts. Tukashone sasa. Hapo tayari nimekwisha shona darts zangu, vipande vyangu vya nyuma na kipande changu cha mbele tayari nimesha shona. Kama unavyoona hivyo. Kinachofuata, chukua kipande kile cha mbele, zile nchi mbili tulizoacha, kigeuze upande ule ambao ndio unaonekana wa mbele ukivaa nguo. Geuza kama hivyo nilivyogeuza mimi hapo, na uende ukashone hapo. Kwa urahisi zaidi, kwanza nyosha tu mstari wako hivyo, ili ukienda kwenye cherehani unapitisha tu uzi mara moja. Kashone sasa hapo. Tayari nimekwisha shona kama hivyo ambavyo unaona. Baada ya hapo utakiweka kama hivyo. Kiweke vizuri hapo. Tachukua pasi na kunyoosha hapo. Nyoosha hapo mbele vizuri kama ambavyo mimi nafanya hivyo. Baada ya hapo tachukua hivi vitambaa vya nyuma, vitambaa vyetu taweka kama hivyo, na utakwenda kushona hapo. Nafikiri unaona huo mstari nilikuwa nimeacha wazipu huo. Weka kitambaa chako vizuri, nenda kashone hapo, kaviunge vyote viwili kwanza. Nimeshaunga tayari vipande vyangu hivyo viwili kama ambavyo unaona.
Chukua kitambaa chako cha mbele na kitambaa chako kingine cha nyuma kama hivyo nilivyoweka hapo, utakwenda kufanya vipimo na utashona hapo. Tayari nimeshaunga kama hivyo ambavyo unaona. Ehe, nimeshaviunganisha. Hapo nitakwenda kutoa nchi 5. Hizo nchi 5 nitafumua hapo ili niweze kuweka zipu yangu. Hiki ni kipande changu cha belti, upana nimeweka nchi 4. Nchi 4 na urefu wake wote hapo nimeweka nchi 32. Baada ya hapo utakwenda kushona sasa. Tayari nimeshaunga hiyo belti yangu hapo. Tageuza kama hivyo ambavyo mimi nafanya na utakwenda kushona hivyo. Utashonea upande wa mbele, usishonee upande wa ndani, shonea upande wa mbele ili kusudi kae vizuri. Tayari nimekwisha shona belti yangu hapo, imekaa vizuri kama ambavyo unaona hivyo. Hapo sasa tutakwenda kuweka zipu. Tutakwenda kuweka zipu yetu hiyo. Tukaweke sasa. Tayari hapo. Na huko chini tayari nimekwisha pinda kama ambavyo unaona hapo. Aha, hicho kitambaa nimeweka upana nchi 4.5. Lakini urefu wake nimeweka nchi 6. Na kingine pia hiki urefu wake nimeweka nchi 4 na upana nikaweka nchi 6. Takwenda kuvishona vyote viwili. Ehe, kama hivyo ambavyo naelekeza, na hicho kingine pia utashona hivyo hivyo. Tutavigeuza sasa. Na kuna kingine hicho kingine kidogo huko unachokiona hicho nimeweka nchi 2.5, nimekatia nchi 2.5 tu kwa sababu nichakuja kukiweka hapo nitakapomaliza kuja kutengeneza kiua changu. Ina maana hicho utakuja kukiweka hapo, utaona jinsi nitakavyokiweka. Tanyoosha, utapiga pasi kama hivyo. Ehe. Utachukua sindano yako ya mkono na kuanza kushonea hapo. Chukua sindano yako ya mkono, shona hapo kama ambavyo mimi naelekeza hivyo. Tengeneza kiua chako hicho kitai. Natengeneza na kwa kitambaa kingine hicho tayari hapo nimekwisha tengeneza hicho. Sasa utakwenda kukiweka hivyo, kukishonea hapo. Tutakishonea hapo. Ehe. Tutakishonea hapo hivyo. Tashona.
Tafadhali angalia mpaka mwisho ili upate matokeo mazuri ya hiki ambacho nimekifundisha siku ya leo. Nimemaliza tayari kutengeneza hicho kiua chetu. Tutakwenda sasa kukishonea hapo katikati kama hivyo ambavyo nimekiweka hivyo. Kwa hiyo tutakwenda kukishonea hapo hivyo. Shona kama hivyo ambavyo ninaelekeza hapo. Shona tu taratibu hapo vizuri, kiua chako kikae vizuri. Tayari nimekwisha shona kiua changu hicho kama ambavyo unaona kimetokea vizuri kabisa, kimekaa vizuri. Hivi ni vishikizo vyangu pia nitakwenda kuvishonea hapo. Vipo vinne nitakwenda kushonea hapo. Lakini wapendwa, nguo yangu hii haina mpasuo, ila unaweza ukaweka mpasuo kama unapenda. Sijapenda mimi niweke mpasuo, ila ukipenda unaweza pia ukashonea, ukaweka mpasuo wako, nguo yako pia ikakaa vizuri. Lakini sio lazima sana, kama haupendi kuweka mpasuo unaweza pia ukaacha hivyo hivyo. Kwa sababu kitambaa changu hiki kinajivuta kidogo, ndio maana sijakiwekea mpasuo. Shonea vishikizo vyako vyote hapo.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you.
Kama umeona video hii imekusaidia, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe na washa taa ya taarifa ili usikose video zangu nyingine. Au usisahau kutoa maoni, kulike na kushare kwa marafiki zako.